Mtazamaji wa Global TV, hii hapa ni Global Sport. Jina langu naitwa Aaron Felix. Kubwa zaidi na kuleta lile fumbo ambalo lilikuwa limekaa kwa muda mrefu sana kwenye upande wa klabu ya soka ya Yanga la kiungo wao Haruna Niyonzima la kutumiwa Tiketi na kuweza kujiunga na klabu ya soka ya Yanga. Hatimaye lile fumbo limekwisha kufumbuliwa baada ya kutua leo na ndege ya shirika la Rwanda. Kesho Jumatatu atatambulishwa mbele ya mashabiki wa mabingwa hao wa kihistoria pale uwanja wa Uhuru, wakati Yanga ikicheza na Biashara United mechi ya ligi kuu bara kabla ya Jumamosi ijayo haijaivaa Simba. Niyonzima ni miongoni mwa wachezaji waliokuwa wakihitajika katika kikosi hicho kwa hali na mali, ambapo amesajiliwa kwa mkataba wa miaka 2 akitokea AS Kigali ya Rwanda. Usajili wa Niyonzima unaifanya Yanga hadi sasa kuwa na majembe mapya matano katika kipindi hiki cha usajili wa dirisha dogo. Wengine waliosajiliwa na klabu ya Yanga ni Ditram Nchimbi, Adeyu Saleh, Tarik Seifu, lakini kadhalika na Jipe. Niyonzima anatua leo Jumapili, kisha kesho Jumatatu atatambulishwa kama ilivyokuwa kwa Jipe aliyetambulishwa walipocheza dhidi ya Iringa United mechi ya kombe la FA weekend iliyopita. Mipango ipo tayari na Tiketi tumeshamtumia ili aweze kujiunga na wenzake kwa ajili ya maandalizi ya mechi zinazofuata ikiwemo dhidi ya Simba. Kiungo huyo anatarajiwa kutambulishwa rasmi katika mchezo wa Jumatatu dhidi ya Biashara United katika uwanja wa Uhuru, alisema mtoa taarifa huyo, huku akiwaambia mashabiki wa Yanga wasiwe na wasiwasi. Yes, mtazamaji wa Global TV, hii kubwa zaidi ni kuelekea mchezo wa tarehe 4 Januari, mchezo kati ya klabu ya soka ya Simba dhidi ya Yanga. Hii ni dabi moja kati ya dabi ambazo zitasimamisha ulimwengu, lakini pia zaidi ya ulimwengu kusimamisha hata nchi yetu ya Tanzania, ambapo Watanzania wengi wataitazama walio ndani na hata nje ya nchi kupitia luninga zao, hata pia kuweza kufuatilia matokeo. Lakini jambo pekee ambalo nataka nikukumbushe ni kuhusiana na Vodacom. Vodacom wanakuambia sasa hivi wanakuletea smart kitochi ambazo zinapatikana kwenye maduka yote ya Vodacom nchini Tanzania kwa bei nafuu kabisa kwa shilingi 45,000 tu, ambapo unapata GB za kutosha, SMS za kutosha na muda wa maongezi wa kutosha. Lakini kupitia hiyo hiyo smart kitochi unaweza kuchat na kuperuzi na ndugu jamaa na marafiki kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii kama vile WhatsApp, Facebook na Twitter, kuweza kuchati na ndugu jamaa na marafiki. Kumbuka hii ni Global TV ulipo tupo, na unachotakiwa ni kusubscribe na kuweza kupata taarifa zote za ndani na hata nje ya nchi. Mimi naitwa Aaron Felix.
Kwa shilingi 45,000 tu kutoka mtandao super wa Vodacom utapata simu janja ya kitochi yenye uwezo wa internet ya 4G.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.